Hello guys, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo Zari the Boss Lady ameishare kupitia ukurasa wake, video ambayo inaonyesha gari ambalo amemnunulia mwanae kipenzi ambaye ni PINTO. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja naye kutia neno, amekuja kuzungumza kuhusiana na ujio wa gari hii, kuhusiana na Zari the Boss Lady baada tu ya kumnunulia gari mtoto wake kipenzi. Aliposti video ambayo naendelea kuitazama hapo, lakini Juma Lokole hakuishia kuposti video hiyo tu, alikuja akaandika moja ya ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi. Juma, tunanukuu kutoka kwa Juma Lokole: Zari katisha, kamnunulia mwanae gari mpya, katika emoji za kumpigia makofi. Unaambiwa Zari katisha kinomanoma, unyama ni mwingi sana kwa Zari the Boss Lady baada tu ya kumnunulia mwanae gari mpya. Lakini hakuishia hiyo tu, aliendelea kwa kusema kwamba angemnunulia Shakibi angeniuzi, akaweka emoji za kukimbia. Unaambiwa Zari the Boss Lady, laiti kama ungemnunulia Shakibi. Haya maneno ambayo Juma Lokole ameyaandika kuwa umetisha kinoma, unyama ni mwingi, umefanya jambo zuri, usingeyaona, ungekutana na gazeti la kichambo kwa sababu ungemuuzi, kwa sababu ungemkela. Lakini kwa wakati huu amekuja na kukupongeza kwa kuweza kumnunulia kijana wako gari. Je, wewe unazungumziaje Zari the Boss Lady baada ya kumnunulia gari kijana wake na maneno ambayo ameandika Juma Lokole? Na andika maoni yako hapo chini na sisi tutaweza kuyapitia kama tunavyoyapitia haya. Lakini Lady Na hakuchoka, alikuja tena kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole akaweza kuandika komenti yake tena. Diwana akaja ka komenti akasema kwamba hawezi mnunulia Shakibi huyo mtoto, hiyo pesa aliachiwa na marehemu baba yake, so sasa ametimiza miaka 18, so ameanza kutumia pesa alizoachiwa na marehemu baba yake. So Bi Kidude anaposti kujifanya amenunua. Let continue with my fake life. Unaambiwa Zari the Boss Lady hajanunua. Anaposti tu ili kwa sababu tumemzoea Zari the Boss Lady kuwa ana fake maisha, kwa hiyo hata hapo ameposti kwa sababu aendelee kufake maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajanunua Bi Tuska, huo ni ulisi walioachiwa na baba yao, so Bi Tuska anapendaga misifa. Lakini ngoja toke kukojoa utasikia hiyo gari ni fake. Ngoja Mange Kimambi au dada wa taifa atoke kukojoa utasikia hiyo gari ni fake. Akaweka emoji za kucheka. Lakini Mange yuko busy muda huu kutuambia Zari anavaa vitu fake. Jamani, superwoman. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hebu mshauri shoga yako Paula akitoka kwa Marioo aende kwa huyu kijana Zari. Akaweka emoji wa kucheka. Najua atamvamia kama show ya Alikiba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari amejua kunyosha mbwa. Zari amejua kuzinyosha mbwa zinazomchukia, eti mali za marehemu baba yao sasa ndo kabaki nazo Zari. Jamani, msizaezae ovyo bila makubaliano na wanaume, mnatelekezwa, mnaleta hasira kwa Zari. Akaweka emoji za kucheka, macho ya bundi. Huyu ni Lady na komenti yake imenichekesha, ila Zari kajua kumnyosha macho ya bundi. Akaweka emoji za kucheka akasema, Zari pokea maua yako, kuna jitu umelizalilisha jamani, pesa za baba yao hizo, tumia pesa ikuzoe. Hii ndo maana halisi ya neno hilo. Lakini akaja akasema kwamba Shakibi atakuja kununuliwa mapazia mazuri kwangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana Mange anaongeaga, kumbe kisa ni hiki. Lakini Mange atasema gari ni feki jamani, Zari the world man. Lakini Zari endelea kufundisha hizo mbwa zinazozaa ovyo na wanaume wa ovyo, zinakuletea hasira eti fake life. Hapo hapo zinakiri ni ulisi. Bado Tiffah na Nillan atawanunulia jeti mpaka hao mbwa koko wazimie.
Kuzaa na wanaume wenye makubali, kuzaa na mwanaume bila makubaliano ni mpangilio mzuri wa maisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba matumizi sahihi ya pesa kwa Zari the Boss Lady, lakini this is we to put my money not shoes na nurses. Lakini nyie msiseme Zari ana feki maisha, hebu nawe jaribu kufeki tuone. Lakini Mange Kimambi hajaona hii leo itamuuma hatari jamani. Zari na kupenda hivyo hivyo ulivyo, nyie acheni tu. Uwi Zari huyu jamani. Lakini sawa, riziki mafungu saba, mbona fungu langu haliji tu na mimi nikafanikiwa, au kuna mtu kapita nalo? Mungu fanya jambo. Lakini hongera Zari, wewe ni mwanamke, ndio maana Cash wa Lukamba amekazana kuposti Moka, anasema feki, kumbe roho inamuuma. Unaambiwa Cash ambaye ni Mange Kimambi amekazana kuposti kuwa Zari the Boss Lady anavaa vitu feki sijui ni na nini, kumbe roho inamuuma. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.